Nipatie soo yangu Kartelo.
Fanya aje?
Usilie, ngoja ngoja.
Tulia, si ati so unajua huyu jamaa anajua hadi mahali naishi. Tunashindanga na wewe, kwani mia yako nitapotea nayo?
Mbona usinipe soo yangu niende?
Nitakupatia, fanya aje?
Wacha kushout, usilie, ni sawa. First of all, you're looking very smart.
Eh, juu.
Smart, unaona hata kiatu yangu imeisha bosi.
I like the pumps.
Huyu jamaa.
I like kiatu imeisha wapi?
Kiatu ndio imepasuka nini?
We, sasa unajua una risk maisha yangu kuendesha nduthi na viatu kaa hizi alafu bado unanipeleka mbio.
Ngoja, hizi ni viatu zako ama ni viatu za demu yako? Hebu inua.
Kiatu mimi sina, I don't have shoes. Sina kiatu.
Did you just say ulienda Science Congress na project yako ilikuwa kurudisha blada za ngodha zikue?
Eh. Kurudisha hizo blada. Unajua inarudi manyanga, inakuwa tight. Unajua ukifuanga sana sana kwanza watu wenye wanajifanyanga wasafi sijui wanafuanga sijui kila siku daily daily nini nini inakuwa.
Eh. So let me just ask you, hiyo concept yako na hiyo technology yako ni boxer peke yake ilikuwa inaweza rudishi kuwe tight ama mpaka vitu zingine?
Eh. Ilikuwa tungepata more funding tungeweza ku advance tungepata more funding tungeweza ku improvise.
If you don't get it, forget about it.
Awo ushafika zana be niaje kula tatu za murasta uko best.
Niko sawa, uko aje?
Uko fiti, mi pia niko best bana, mahapa kule hapa kule, si ndio kudonjo?
Eh.
Eh bana.
Kwani bado tunachanga hii kitabu? Mi siipendi.
Hapana, hii ni ile story yetu ya pool party. Tunazunguka mtaani mazabe zabe nini tukitafutanga ma opinions za watu. Ni
Hapa ndo unaandika opinion za watu wa chama yenyu
si ndio tutazitransfer sasa kwa nini?
kwa kitabu ya maths.
Oya, Kartelo, ni aje bazu?
Rada. Si nimekwambia
Ni aje?
Songa huko.
unigoje hapo nje, tulia.
Mimi kwanza sitaki kukaa.
Tulia, nimekwambia unigoje hapo nje, sikia eh.
Fanya hivi Kartelo, nikungoja wapi? Fanya hivi. Nisaidie soo yangu niende.
Huyu sijari, huyu ni jamaa wa Senge, nikakwangi pia na kichwa poa vile.
Ona Kartelo.
Si unamjua? Si una sasa siku hizi si anabeba na Senke, unajua lazima kujituma hii kana.
Huyu si ni nani? Dapper Man. Wewe si decide kitu unataka kufanya.
Bosi, nilichukua ndudi ya loan. Eh? Hizi za electric. Nimeleta Kartelo kutoka Kayole, tumepita hizo Kayole tujuja hadi hapa. Kartelo ananiacha pale.
Mlienda Juja kufanya?
Sizo mtaa zote amenipi ngoja.
Kuna nini? Kuna sikia.
I talk you talk who here who.
Eh.
Hizo mitaa zote nimepitisha Kartelo na nimembeba na so kama morio wangu.
Si wewe ni Morio.
Alafu ananiacha pale Kartelo sitaki
Sasa kwani si nimekwambia wewe si unajua pale naishingi, wacha nimalizane na kinara hapa,
Ngoja.
Kartelo, sitaki maneno mob, ni
nitakuja kukupiga mia yako.
Umebebwa na so
pesa yangu niende.
Eh.
kutoka Kayole mpaka Juja mpaka hapa.
Si ni nduthi electric, unadhani hapo imemaliza hata stima ya 40?
Ay, una ujamaa. Kartelo, unajua Kartelo bana, mimi sitaki usinichemshe, Kartelo usinichemshe.
Nizo ni hizi electric kuja sikia. Fanya aje? Ah, fanya aje? Eh.
Bosi, mimi natoka Western Busia. Na hustle hii Nairobi, unajua tu usipo hustle utakula.
Okay.
Jamaa natoka pale ananiacha pale na ati nipatie soo yangu Kartelo.
Usilie, usilie.
Fanya aje?
Ngoja, ngoja.
Tulia, si ati so unajua huyu jamaa anajua hadi mahali naishi, tunashindanga na wewe, kwani mia yako nitapotea nayo?
Mbona usinipe soo yangu niende?
Nitakupatia, fanya aje?
Wacha kushout, usilie, ni sawa. First of all, you're looking very smart.
Eh, juu.
Smart, unaona hata kiatu yangu imeisha bosi.
I like the pumps.
Huyu jamaa.
I like kiatu imeisha wapi?
Kiatu ndio imepasuka nini?
We, sasa unajua una risk maisha yangu kuendesha nduthi na viatu kaa hizi alafu bado unanipeleka mbio.
Ngoja, hizi ni viatu zako ama ni viatu za demu yako? Hebu inua.
Kiatu mimi sina, I don't have shoes. Sina kiatu. Mtu ananinyanyasa hivi. Wacha kunyanyasa watu wa ndudi.
Sasa si ungechukua loan buy kiatu, wewe unachukua loan buy, wewe tuacha mambo mingi.
Sitaki kuharibia kazi yako.
We pia lipa pesa wenyewe.
Fanya aje? Hapana. Hii huyu mse tunajuana.
Si ulipe so story ishe.
Unacheki wase wenye wanajuana wafai kupelekana hivi mbio. Huyu mse anajua mahali atanitoa. Ende kwanza bebe. Sasa hiyo ikosi stima kaya 60 inaweza enda hata kilomita.
Kartelo, mbona unipigishe hizo raundi zote?
Fanya aje? Nitakutumia basi, nitabonga hapa.
Sitoke hapa bila mia yangu. Kayole Juja mpaka Kileleshwa unakata, unanipaki pale jua inanipiga.
Cheki. Mzae. Cheki mzae.
Okay, kuna mtu ako na so.
Nipatie soo yangu.
Kabuda uko na so hapo?
Naenda kuchaji ndudi yangu huko.
Nani?
Nipatie soo yangu.
Aya, unapewa. Kabuda nakupea so.
Si ukamtajie kwangu.
Kartelo.
Kabuda.
Niko na token. Walai, fanya aje?
Kartelo, nataka soo yangu.
Ah, tulia, cheki mzae mpige hiyo mia basi
Kabuda, kam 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 mchukue mwende na hivi. Mwende na hivi umpate so.
Wacha kuanza kudharau watu wa ndudi.
aje.
Sina ni sawa.
Ni sawa.
Hey.
Tulia. Hiyo mia si wewe unanijua.
Hey.
I can deal with you sacafoniously.
Tumetoana mbali wewe hadi nimekuitianga uradi mara ngapi?
Tumetoka wapi?
Acha hizo.
Kwani sisi ni mimi unanichukuanga like nothing
Tulia, wewe acha hizo man.
Aya, Kabuda.
else.
Pita hivi Kabuda amejaza frame. Okay. Enda na hivi, enda na Kabuda, enda na Kabuda, enda na
Pia
Bana,
Kabuda.
ukinicheza nitapita na wewe.
enda nini?
Enda
Usiponipekange keuti hivyo man.
na Kabuda.
Wacha uji.
Eh? Hey, jangu amejaa gas.
Hey. Huh. We, kumbe kamutu kana jaa mingi.
Anakula nare vibaya sana. Ana vitu zenye nimetoka kufanya ni vitu za maana. Mimi nimetoka, unajua nilikuwa napitia huko Juja, kuna watu walikuwa wameni invite niende nikachukue opinions zao.
Juja.
Eh, kwa manifesto za hapa.
Kwani Juja ni pool party? Oh.
Kuna nini huko bado? Si huko kuna ma delegates.
Hata hao tulikuwa hata point zenye hata wametoa hapa leo ni za maana, wamesema ule mjamaa anakuanga Madaraka Day, ule venye vikosi za wanajeshi zikipita, mwenye anasemanga sijui wanaopita mbele yako sijui ni kikosi kigani. Huo mjango amekaa hapo sana. Tunafaa sasa tukiingia tunamchuja, tunaweka DJ Afro.
That's so true.
DJ Afro atakuwa sasa ndio anapeleka hadi watu wasikia ngenye tunalindwa, tuko na walinda usalama. Unacheki? Imagine siku ya Madaraka Day hapo unasikia na hiki ni kikosi cha wana GSU ukipenda General Service Unit. Hiki ni kikosi ambacho kimeweza kukabiliana na magaidi kule upande wa Haiti, kikakabiliana na waiba ng'ombe wanaojulikana kama vile bandits. Na mwaka wa 2024 walitumika kukabiliana na majitu kwa jina la Gen Z.
Bandits.
Hatari kubwa tena pozi kabisa.
Maridadi kabisa.
Unacheki? Tuanze serikali anze kukua ina relate.
Ah, hapo nimekuona by the way, huyo MC wa Madaraka Day amekaa hapo sana. Wallahi amekaa hapo sana.
Lakini tulikuwa tunasemaje juu si hao watu, unajua wanajeshi si hao watu wenye wako na uniform. Kuna wanajeshi wengine pia wanakuanga mtaa, kuna wanajeshi wa mtaani, ni mwanajeshi.
Ah.
Mtu kasa yeye ameenda ati ameenda rehab alafu akatoboa kuacha madre.
Ah.
Huyo ni mwanajeshi. So after hii jeshi imematch, hao pia watakuwa wanafuata nyuma pia wana match.
Yeah.
Unaona?
So mtu ameenda rehab,
Mtu ameenda rehab akatoboa, huyo ni mwanajeshi.
kuna mtu hajalipa rent miezi 7 lakini wanapitana na landlord, mwanajeshi.
Huyo ni bas, huyo ni mwanajeshi, unacheki? Majango wenye unaonanga sijui maandamano kidogo mtu amerudisha tear gas, au ni wanajeshi.
Mtu akona bemama kaa mimi hivi kaa 15, mwanajeshi.
Bas, unaona kitu kaa hiyo sasa, mwanajeshi.
Wanaopita mbele yako sasa
Ni mababy daddy wa Nairobi.
ni wale watu risasi wanawachilia moto moto maridadi.
Wanawachiria moto moto. Maridadi tena pozi
Kazi yao haswa ni kugudhana uroro.
Hawa wanakuanga wamejawa na gedhi nyaku. Hatari kubwa tena zaidi.
Wakiona magoshodo wanawatembelea kaskazini, kusini, magharibi, mashariki mwa Garden of Eden.
Oh, oh. Eden, hawa ni vimoda nani? Sasa unaona, sasa hawa watafanywa replacement.
Ah, good idea.
Tunaendelea tukiendelea kutengeneza hii manifesto.
I like it. Okay. But umekuwaje anyway?
Mimi nimekuwa best bana. Hapa kule tu, hapa kule tu, si unajua tu mamishoni hapa kule.
Oh, hapa kule. Mambo nimeona inafanyika fanyika. Kwanza saizi Eastlando ina turn into New York.
Jenga ghorofa 26, 26 floors hapa. Hapa itakuwa kama London. Hapa ndio itakuwa kama sasa ile New York.
My lord, I wonder. Eh?
Jo, Na mimi kwanza hata nashtuka juu ni kama tuko na mall kwa hii pool party.
Umesikia story? Ah?
Kuna snitch, kuna mtu, kuna insider anafanya kazi huku kwetu. Juu hizi manifesto zenye nasikia sikia huku nje hii tulikuwanga nazo already. So kuna mtu anaiba anazipeleka huko.
Pool party kuna manifesto ku turn Eastlando ikue.
Eastland hiyo kitambo hiyo tulikuwa tushaandika kitambo na tukamalizana man.
Ah.
Tushaanza hadi tuna nini sisi sasa wote John Kemewa ashapatiwa kazi ya tuition huko anafundisha mbogi kimombo kimombo kilami unacheki. Tushaanza hadi sasa magangs, hizi magangs za mtaani. Sasa ati si hakuna haja ati kujiita ati sijui Hitilafu Sacco, sijui Worosho Family. Tunataka kuchukua hizo majina za magangs za majuu.
West Side.
The West Side, G3. Unacheki?
Ah.
Si tulikuwa na hiyo plan yote Eastlando ikuwe ni sasa hata tuko na ma science, unacheki hadi mabandana tunapiga hivi.
Macrips sasa mko na masign. Aha.
Tushaanza sasa hadi
Sawa Tupac.
kuemulate hiyo ulami, unacheki? Mimi nakwambia hadi nataka tu mimi unajua sisi plan yenye tulikuwa nayo, tulikuwa tunataka Eastlando not only kukua London.
Aha.
Tukue so powerful ile design yenyewe tunaweza toka hapa tunaenda hadi tuna colonize nchi zingine. Unacheki venye hawa wase walikuwa wanakuja huku hivi, si akina New York na London walikuwa wanakuja wanatucolonize. Sisi hadi sisi tufike mahali tunaweza kuwa tuna colonize watu. Hiyo hiyo tu venye walikuwa wanatufanya ati sijui wanatuma sijui explorer fulani kwanza akuja apimie rada, sijui kidogo kidogo wanatuma missionary, hadi sisi tunafanya hivyo. Mtu kaa Kasipul tunamtuma huko. Unaona akienda Discover Lake inaitwa Lake Kasipul kwanza, yeye anasomanga rada huko, unacheki? Kama ni missionary tunatupa tu missionary, tunaweza tuma mtu kaa Pastor Nganga, lakini language barrier kidogo itakuwa noma. Tunatuma ma missionary hapo, wanaenda huko hivi bana, wanaendeleza injili, alafu sisi tunafuata hapo na mbogi tunawacolonize.
Okay.
Pia wasikie wenye pia sisi tulisikia.
Okay. Okay.
Eastlando tunataka ikuwe London.
Ah. So ni manifesto yenu imeibwa.
Imeibwa.
Na kuna huyo mall lakini tutampata, wewe jua tu tutakupata.
So alichukua idea yenyu akaenda akapatia president idea zenyu.
Manze.
Okay.
Lakini sisi bora tu tutatan hiyo mtaa ikue London.
Okay.
Ai, si tuko BA.
Iko BA.
Mbaya.
Yeah, kwanza hata saizi by the way tuko na history ya chapati machine.
Gavana ameniuliza ya kwamba ili tuongeze chapati kwa dishi ya Nairobi, ninunue machine ya kutengeneza chapo, na nimekubali nitamnunulia machine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua machine ya kutengeneza chapo milioni 1.
Chapati, chapati.
Hiyo pia imeleta leta maishu.
Na hiyo bado ni manifesto ingine bado. Unajua watu huyo mall anafanya anawako ana overwork. Juu sasa si tulikuwa na kitu inakaa hiyo tu kiplani. Lakini sasa mahali penye wamehata ni ati wana import hiyo machine. Unaona?
Manifesto ya pool party pia ilikuwa na mashini ya kutengeneza chapati 1 million.
Yeah. Lakini sasa unacheki sasa hapa penye wamekosea ni ati wana import.
Utaki wa import?
Hapana, wanafaa create jobs locally.
Ah.
Kuna watu wanoma wanaweza tengeneza hivyo. Wewe umeona, usimeona kuna jango ametengeneza tuktuk. Umecheki jango ametengeneza tuktuk yake mtaani.
Ile tuktuk ya basi.
Tuktuk basi. Tuktuk tumezoea inabebanga watu wanne. Hii tuktuk inabeba mtu 10 na bado hujahesabu sambaza. Sambaza zikiongezewa 2 3 inaweza fikisha, inaweza kuwa 14 sita.
Ah.
Manyanga sasa unajua kitambo sasa ile tuktuk imekuanga dere peke yake ndio ako kazi. Juu hakuna space ya donda. Sasa hii ametengeneza tuktuk yenye iko hadi inaweza pata space ya donda. Unasema nini?
Okay.
Watu ni wa creative.
So innovation iko hapa.
Innovation iko hapa, unasema nini? Mimi nilikuwa naenda, niliendanga siku fulani Science Congress. Nilikuwa nimepeleka project walai, niliona watu zile ma project zenye wako nazo. Hadi nikagwaya sikutokea ku present yangu.
Yako ilikuwa gani?
Yangu ilikuwa unacheki hii nini? Hii kulikuwa na mashini. Unacheki hii inaitangwa hii bladder ya boxers, kuna time hiyo expanding haiwezi valika. Ilikuwa inaweza rudisha hiyo bladder irudi manyanga. Unacheki? Tulikuwa na hiyo mashini inarudisha hiyo nini ikikosa kwa, unajua kuna mahali ikifuliwangwa sana yu nini you expand. Sasa ilikuwa kama mashini ya kuirudisha inarudi manyanga. Mimi nakuja kule tunaenda hivi kuingia napatana na maboys wengine wako hapo wanaleta project yao. Hadi nikagwaya, unasikia majango wameenda wakachukua
Wacha mbio. Did you just say ulienda Science Congress na project yako ilikuwa kurudisha blada za ngodha zikue
Kurudisha hizo blada. Unajua inarudi manyanga, inakuwa tight. Unajua ukifuanga sana sana kwanza watu wenye wanajifanyanga wasafi sijui wanafuanga sijui kila siku daily daily nini nini inakuwa.
So let me just ask you. Hiyo concept yako na hiyo technology yako ni boxer peke yake ilikuwa inaweza rudisha ikuwe tight ama mpaka vitu zingine?
Ilikuwa tungepata more funding tungeweza ku advance.
If you don't get it, forget about it.
Tungepata more funding tungeweza ku improvise, unacheki. Lakini sasa solo tulikuwa tumefocus, tulikuwa tumeona ni shida watu wengi wanapitia sana, unajua Ni shida nilikuwa naona wenzangu, mimi na wenzangu tunaipitia, unaona?
Watu wengi ama wewe?
So nilikuwa nimeleta solution kwa meza. Ikichapa sasa hiyo nini ki expand mnarudisha inapitwa kama mashine inarudi venye ilikuwa.
Okay.
Nakwambia tunafika hivi Science Congress. Napatana na mamorio wengine. Maana wametengeneza, unacheki venye sasa unajua tulikuwa tunafinyana sana kwa kantini ya shule kununua mangumu, kununua mikate. Ama jango sasa unaona venye kuna kwanga mtaani na ATM ya maziwa.
Yeah.
Na ATM ya mafuta ya salad. Sasa majango alikuwa ametengeneza ATM ya mangumu. Unacheki? Uniambia kama majango, na unasikia hao majango walikuwa wanasemaje? Wakipata funding vizuri, wanaweza hadi sasa tengeneza hadi ATM yenye inatoa mapocha, ATM ya kila kitu na kila kitu yenye inakulangwa. Hadi hakuna hii Kenya hakunga kwa mtu anaenda kwa duka. Ingekuwa sasa tu ni ma ATM, ni ma ATM. Unaona? Na unaona sasa hii nchi ipatiangi watu kama hao chance. Watu wako.
ATM ya ngumu.
Hasa ulikuwa wewe sasa badala ya kupinyana hivi kwa canteen sijui mtu anachanganyikiwa kuuza nini kurudisha change. Wewe unaweka tu makoiro hapo, ukiweka makoiro hivi kwa ATM inaangusha mangumu. Na walikuwa wanasema wakipata the right funding wanakuwa na kila kitu, wanakuwa na ATM ya kamande, ATM ya mapocha, ATM ya dengu, ATM.
Shule yetu ilikuwa na kamande.
Yeah.
Aya, sawa. Haina noma.
Mimi nakwambia, so Kenya kuna ma
Innovators.
innovators. Wako.
Yeah.
Hapo pa wanakosea sana juu sasa hii promote Employment huku locally ati wanaenda sijui ati kutafuta ati nini huko.
I agree with you, I agree with you. Walete hiyo technology hapa.
Huku watu wako man, kwa news tunaonanga watu wametengeneza vitu.
Yeah.
Kenya watu ni wa creative sana.
Yeah. By then niliona interview nani alifanya, Lilian Nganga pia akasema pendi mavisitor nini nini. Ulicheck hiyo interview?
Same thing you expect when a guest come to your place.
No, I don't like guests at my place, hardly ever.
Really?
Yeah. I prefer we meet, outside, outdoors, have lunch, have a good time, and then kila mtu aende kwake. Because I always feel like your house is your space, and people come with different energies, and so you don't want that to be a smell. So you just want to have your house just for you. Yeah.
And family, do they come over?
Yeah, of course they come over. Yeah, of course they come.
But there's a boundary to it.
Yeah, a hard one, a hard boundary. Yeah.
Do they have, no, like there's a curfew? Like at this time, we need to start moving out.
No, for my family. Oh, no, no, no. There's no boundary from talking about anybody else who would come. I'm not saying that you can never come to my house. You can come, but hardly ever will you find people coming to my house.
Lilian Nganga mjamo.
Imetrend sana. Oh. Huyu wa Juliani.
Nilikemba akisema nikaona watu wamejaa gas sana. Wanalia ati yo, ati apendi wageni.
Sema hapendi wageni.
Hapana, unajua hakuna mtu apendi wageni. Shida ni watu pia siku hizi wamekuwa mamble. Na watu wamekuwa mamwere sana.
Namblena.
Unaona? Unakaribisha watu kwako wanakuja kukusoma. Unaona? Watu wanakuja kuanza kukuchunguza. Sijui nilienda kwa Kartelo nikapata kuna gunia 60 za simiti, sijui anafanyia nini. Sasa wewe
Ngoja, ngoja, uko na gunia 60 za simiti kwako?
si zinaweza kuwa nilikuwa si nimezisunda tu hapo, mimi niko tu mamishoni zangu, unaona?
I'm just asking. Oh. Gunia 60 za simiti umetoa wapi?
Connections tu hapa kule hapa kule mishoni, unaona?
Okay. Oh, unazipeleka wapi?
Sasa mtu hafai kuja kejani, sasa kwanza kutaka kujua ati sijui ulizitoa wapi ama unapeleka wapi.
Oh.
Hiyo si unacheki?
That's not important.
That's not important. Saa hii ukienda kutembea mahali, there is unspoken rules of being a visitor.
Fanya kitu imekuleta. Okay.
Unaona? Fanya kenye ilikupeleka huko.
Okay.
Kama ulienda kukopa, wenda utoanishe zenye unatoanisha, usafishe. Kama ulienda kudoea, we ingia, gojea keroma ive, we pigwa yako, we shiba safi.
Kanyaga.
Usiende kwa watu kuanza kutaka kuwasoma. Ati yo, ati ikeja mnalipanga ngapi?
Okay.
Sasa unataka kunilipia marada.
Sasa mtu asiulize kesho unalipa ngapi?
Siende ulize kama atakuhamia huko, si kuna watu wenye anaweza uliza.
Okay.
Unacheki, hiyo ni kusomana.
Okay.
Ati sijui mara mtu anakuja kwako. Mtu anakuja kwako, kaja piga tenje. Anakutokezea tu fua.
Nilikuwa mtaani nikona.
Nilikuwa tu mtaani nikasema nikupitie, piganga watu tenje kwanza before ufike.
Unaweza nipata na demu yako.
Unaweza pata niko na msupa wako huko. Unaweza enda siku hizi hata kumeharibika watu wanaenda nini, unaweza enda upate mtu na mkoro wako, unacheki. Siku hizi si siku hizi hivyo ndio kuko.
Yeah.
Si uoni venye siku hizi kunaendelea huku.
Oh my God. Wow.
Siku hizi kunaendelea hivyo. Unaweza enda upate hiyo kiroma huyo mtu anakula saa hii ni the first amepata in 48 hours. Unaona, the last 48 hours labda amekuwa amekaba, saa hii ndio anaenda kutoa kinenge.
Okay.
Unacheki, unaingia tu fua.
Okay.
So tukwanga tunapiga tenje na usiende kusomana.
Napiga. Okay.
Hakuna mtu anachukia wageni, lakini usikuwe mgeni mblaina.
Sawa. Okay. Tumekupata. Speaking of, I want you guys to catch up with a brand new episode of Vipindi Re every Saturday. We have an amazing show for you guys hosted by Kabuda, of course. Kabuda. Susimame hapa kidogo, hapa tu.
Unaona?
Hapa tu kidogo, wapige Ndio hiyo. Ndio ndio hiyo.
Lazima tudonje.
Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Hapo, hapo tu, hapo. Ah, iko sawa. So every Saturday, catch up with the brand new episodes of Vipindi Re. Iko pale kwenye YouTube, Vipindi Re 254. Just subscribe. Check out this trailer uone chenye una misingi pale.
Rada ni aje wazito manzee. So kila sato manzee msikose kuona Vipindi Re manzee. Each and every Saturday pale YouTube.
Nilimeza kila kitu. Venye kuja pamoja mkameza. Hata mimi najua, si unajua venye ukienda pale unaambia wananchi. Naona sasa hivi unasema
Na mimi nataka niwaambie, let me tell you, safari hii tutatengeneza barabara na nimetenga bilioni 5.
Unaona hii moshi sasa, hii moshi si mbaya. Hii moshi sasa unajua itaenda huko mbinguni na sasa itakuja na mvua. Moshi si mbaya. Ah, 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 ah.
Manzee, kabla nisahau jo, mimi nakwanga ndirada. Msikose kusubscribe, like and share manzee. Toodles. Bye bye.
All right, having said that with Kartelo, manze mambo imechemuka. Juzi mambo imewaka. Betty Kyallo nayo
Wa, niliona nilisikia sikia huko unajua mimi niliachia nikiacha Morio analialia Morio eh?
kwa White Party.
Wachana White Party. Hapa baadaye si nimeona Morio huko ameenda huko kwa ma Insta stories, sijui kwa ma WhatsApp status.
Si nakwambia ilichemuka tu, watu wakaona, watu wakaspeculate. Kwani kuna fanyikaje? What's happening ni nini? Uliona hiyo story?
Sasa unajua kitu moja, unajua unafaa ujue hizi arrangements kaa hizi arrangements za mumama nini, unafaa ujue hazikuangi long term. Hiyo ni kitu unafaa uagree, unaona? In football terms ni kaa kusainiwa on loan, unaona?
Ah.
Yaani unafaa ukange ukiwa rada, ukange ukijua kuna contract inaweza katizwa anytime, unaona?
Okay.
Sasa hizo masigns ameanza kuonaona hapo ni hizo sasa inaonyesha contract sasa nikaa inakaribia kunini, nikaa contract transfer window nikaa inafunguliwa, so renewal kaa itafanyika ya contract ni Mungu ndio tu atamsaidia, lakini pia most of the time hakunanga renewal ya contract hii, lazima uzed.
Transfer window inajifunga. Yeah.
Lakini sasa we Beti, we usikuwe na mambo, we ujue mi nakuanga scout.
Okay.
Ukitaka kusign wachezaji wapya, mi niko na ma top strikers, niko na ma defender, niko na ma left wing, ma left back, manini, unaweza ni trace. Niko na eh?
Kartelo.
Na kwa transfer season ikifika sasa si ni kujituma pia na pia mtaani ni ufanyanga hivyo.
Ah, we ni pimp.
Si usiite hiyo unaharibu, si pimp, ni scout.
Ni?
Unaona mimi nafanyanga scouting.
Oh. So unataka kuskautia Betty Kyallo mtu.
Nataka kumscoutia. Kama contract haitarenewiwa, lakini ikiongezewa pia ni sawa tu akirenew contract.
Okay.
Lakini
Utamtafutia mtu anakaaje?
kulingana na specifications zake, unajua hata timu inasemanga mimi nataka striker anaweza funga bao 30 pa season, unaona?
Okay. Okay.
Wewe tu ndio utaniambia specification. Mimi niko na mastriker matata sana eh.
Msanii mwenye ako on demand ni mgani?
Kuna mwingine hapo hivi anaitangwa Kolo. Ai Kolo huko ni amepiga contract ka tatu hivi.
Kwani player moja
Ah, si ndio kama anaweza funga bao huko na afunge huku na afunge huku zote na akuwe top scorer wa ligi, si ana sign tu.
anacheza league? Okay.
So hata wewe ukidai pia ukiwa idha unahitaji kufanya transfer unaweza nivutia.
Nakuona sana.
Unaweza nivutia pia kuna transfer.
Okay. Nimekuona. By the Ghost alikuwa Kenya, the actor.
Ghost.
Omari, anaitwa Omari.
Oh, ule morio fulani wa Power.
Huyo wa Power anaitwa Ghost.
Nilimkemba alilandi.
Ali come through.
Na ni kitu poa venye tunatembelewa na wageni. Sasa noma ni hapana, pia hawa wageni wenye wanakuja Kenya man, sasa tuache pia kuwa bo.
Yeah. Waboaje?
Man, tunashinda tu tumerudia kitu the same over and over again. Ati kila mgeni akilandi anapata tu pale na mandauo wawili watatu. Hello, yes, hello. Hapana, hao sasa wanaonanga ni kasi hatuna form.
Eh.
Sasa mtu anakuja hapo kwa airport anafikiria hata akitembea tao atapatana na Masai tupu. Mnafaa kitu yenye mtu anaona ni yenye ata experience kwa ground. Alafu unajua kitu kingine, msee akikuja Kenya ako na pake yenye anataka kuspend huku.
Okay.
So msipombamba hiyo pake ataitumia, ataenda kuitumia kwingi, ataenda labda aitumie Tanzania.
Wengine
Unaona? Lazima tukuwe na strategy za kumake sure kila mgeni pake yenye ako nayo anaitumia.
anaitumia.
Unaona kama msee sasa badala ya kuwekea hao mandauo hapo, angelandi hivi kwanza apatane na Manyanga, Moshogi, Mbwaya. Unacheki? Apatane hapo na mat, alafu apatane na vijana wamejaa hivi kwanza wamepiga matopa hapo makanambo. Unaona? Wanapiga hapo matopa re matopa re matopa re. Kitu ya kwanza huyo mtu atauliza, hawa watu wanatumia nini mimi nipewe? Unaona? Mtamwambia "Ah, hizi zinakuanga hii ni county."
Hii ni county na jama
Unaona? Inakuanga ngapi? Inakuanga mita 2. Kwanza anaekelea mita 2, mita 2.
mita 2 county.
Si ndio? Si ni wale watu wako na pake, alafu unacheki ile manyanga, siko pale ready.
Eh.
Mkimwendea county mnamuingiza. Sasa msipate amegojewa ati sijui ati amegojewa sijui na huyo dem anaitangwa nani huyo mdem niliona hapo akimhoji mhoji.
Eh, Kalondu.
Kalondo hapo tu ni mayo quick fire questions, quick fire sijui oh, are you ready for my quick fire sijui unachezanga. Hapana, una waste time yake hata toboka juu ya quick fire questions.
Eh. Eh.
Tunatafuta mamdenge wanaweza fanya hiyo mkuchu ito.
Itoke.
Piga hapo Alicia Kanini. Unaona? Wekelea hapo nani mwingine?
Shakila.
Shakila, bas, unacheki hata na Vera.
Vera. Huda.
Akiingia hivi kwa hii manyanga hivi. Kwanza anapata kule viti za nyuma ameachiwa tu ni yeye na akina Kanini.
Wana
Mita zingine tatu ashawekelea. Na bado hata hajatoka airport. Unacheki?
Hizo ni mita 5 tushaingiza as a country. Unaona, tunahitaji tujue priorities zetu as a country.
Akipita hivi ameingizwa quiver
Akipita hivi kwanza ameingizwa quiver ndani.
ndani.
Alafu kwanza anaambiwa wewe tulia. Kwanza alafu bado amesetiwa magusodo wengine huko wenye anaona anasema hey, huku ni kumoto, unaona? Anaambiwa kwanza
Kwa Dex ndio akina DJ Darkchild wanafanya mambo yao.
bas wanafanya mambo yao.
Alafu Dorime.
Bas kidogo kidogo kwanza anaenda anatafutiwa ya BNB Kilimani, unacheki?
Ah. Hey.
Mnaenda kwanza mnaambia ya BNB ni mita 2. Unaona?
Ai, kwani ananunua hiyo ya BNB?
Wanaweza ama jango wako na pake. Mgeni akikuja Kenya tushindiliange tu hapo manda huo ati kila saa tu ati ni ile kudansiwa ati sijui ni culture ati ni utamaduni.
Yole ye ni culture.
Ala ya la ya. Hapana, hakuna cha culture.
Kole na darling, olega shembe, ah shembe, shembe muyo, ah muyo, muyo ndaya.
Kwani ni nini? Wewe ulikuwa unaona watu drama festival kwani ni Wamasai tu walikuwa wana dance? Eh?
Eh?
Hakuna hata Wamasai wacha onyesho yakirudi.
Okay.
Siku yenye anachomoka sasa ndio na tumezoea tabia.
Oh. Akole.
Yaani hata imagine president na ni wa huku, ni mtu wa area. Anatokanga hivi anaenda India siku mbili anarudi tena anapata manda huo tena hapa. Yaani hatuna mchoro, yaani anakaribishwa tena na manda huo. Na ni siku mbili tu ameenda. Nikaa ijui.
Umesema huyu Ghost amekama amerudi hata hajapewa jaba.
Hata hajapewa jaba man.
Eh.
Hata hajaingizwa paipu. Naseki anafaa kulishwa si ati tu kuja kuonyesha ngo ati sijui ati nini ati sijui Masai Mara sijui ati nini.
Eh. Eh.
Hiyo si the only tuko na, sio ati the only tourist attraction tuko nayo.
Yeah.
Watu wenyewe ni tourist attraction.
Okay.
Unacheki?
Okay.
Jangwa anaingia hivi Simple Boy na zile maviatu zake fulani za mabati hizo. Anafaa huyo ndio angefaa kumreceive na kile kibanquet.
Dragon Motor testing.
Kile kibanquet kingefaa kwa saa ni Steve.
Wow. Eh. Okay.
Umse anajua hii nchi huku I am in for
Eh. Luku apigwe na Kenyan Raw. Kenyan Raw zile mamkono ka 17 ziko kwa jacket yake apigwe luku.
a good time. Wako hapa sana mwalimu Recho ati oh it's time for class ding ding ding. Wawezi mtoanisha, wawezi mumuramura, unaona? Akina Kalondu hawezi mumuramura.
Yeah. By the Kalondu na Mwalimu Recho walirarisha.
Walirarisha hapo sana.
Eh.
Walirarisha na pia hata department yetu ya tourism inararisha. Msindange tu na mandauo man. Watu watapata employment lini? Ma TikTokers watakuwa nini lini?
Yeah. Yeah. Last week uliongea mbaya venye nilikuwa na Gucci.
Watakuwa shughuli lini?
Ukasema nilirarisha. But this time Kalondu na Mwalimu Recho wameshinda na Ghost.
Kalondu ndio amerarisha.
Wote wamerarisha.
Wamerarisha man.
Kazi ni ma quick fire questions tu.
Quick fire questions na huyu mtu amebeba paki amekuja kuispend Kenya. Mpitisieni choche zenye ataspend, unaona?
Yeah.
Kidogo kidogo hata mpitisieni hata hapo Kayole pia hadi si tu nini hadi pia si tumsakusue kidogo hadi tutoke hadi kaa ni 200 yetu, unaona?
Mumpange. Yeah. Ah.
Tukipata laki 200 itakuwa mbaya, unaona? It's part of the experience. Ngeta ni part of the Kenyan experience.
Mwalimu Recho, hapo ndo ungeuza sera.
Yeah.
Ungepata mtu.
Yes, let me bana.
Yes. Mwalimu Recho amekazana tu hapa anasema oh, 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 oh.
Yeah.
Sawa, Mwalimu Recho ulirarisha.
Alidarisha. Na mkiwa na Kalondu msidarishange.
Yeah. Mwe Kalondu hapo.
Mgeni mwingine akikuja msidarishe hiyo design.
No, next time atupeleki Mwalimu Recho na Kalondu, tupeleke watu wanachangamuka.
Yeah. Next time tukanini kwa lineup.
Mwalimu Recho ako tu hapo, so how is the industry in the Hollywood?
Yeah, so what was your favorite subject in sasa mjamaa mnamchokesha hadi.
Mwalimu Recho hapo ungekuja umepiga mahi, umeinua mahi. Sema hello girls.
Ndio hiyo.
Wow.
Anakuuliza is there kitu ya kwanza tu angeuliza hivi Mwalimu Recho, is there somewhere nice we can chill and unaona? Yaani unakaa umempanga ile design umetokea tu hivi.
Hey.
Kitu ya kwanza anasema tu is there somewhere nice we can take a
Yeah, we can, yeah. Wewe uko hapo, oh my God.
Unamuonyesha hivi unamingiza choche kwanza unamwambia uko chai na kwa ngangirichwani.
How is the industry there? Ah, nyinyi mmerarisha nyinyi.
Ah, mwache kurarisha hiyo design.
Na ma quick fire questions.
Ma quick fire hapo za umbwaki.
In fact, hebu hata tuongee tu rant hata kama mapolisi. Kuna polisi by the way aliokota boss wao.
Wanatetea officers wao, lakini you are telling us we must move on. We must move on with what? A failed marriage. That is not, it's not supposed to come from a senior officer.
Is that the reason I'm here?
Let me tell you an instant of my brother.
I don't think we are together in that. Mi siko hapa tuseme tuendelee. Tuko hapa tukubaliane na ile feedback nitapele.
Madam, you have told us you are a senior superintendent of police, meaning you are throwing a threat to us so that we comply.
No, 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 no.
Yeah. That is it.
You go wrong.
Okay. I apologize.
That's why you go wrong.
Let me continue. Let me continue. Why is he running away?
That's why you go wrong.
Why is he running away?
Your feedback is very important. Your Feedback is very important.
Yes, thank you very much.
And that's why I'm standing up to now, so that I can get your views.
Yes, give me time, I finish.
Ndio zimenileta, si APA.
I beg you to let me finish, madam.
Yes, kindly.
And he has run away. Because this one is going directly to him. Right now, my brother is in Mandera. I want you to listen to me very carefully, and this is why I'm fighting so hard.
Yes.
He's in Mandera. His wife fell sick. I am the person who is just near. That is Makueni to Kisumu. That is the nearest person. When the wife was taken to hospital, hiyo bliss yenu, bliss, bliss mnasema. The police rejected her.
Nilimcheki. Na mimi nilishtuka kumbe hadi Manjege wewe kwa na mazaibu.
Inakuanga noma. Huyo boy aliongea hivyo, nikaangalia nikasema huyu boy next week kama hatakuwa jobless, atakuwa amepelekwa Dadaab.
Sasa mimi hata kitu nilijiambia, niliambia kama Manjege wameshaanza kurant hivi hadi hao wanachemuka hivi. Nikaa tunaweza expect maandamano ya Manjege soon. Pia Manjege pia nao unaweza sikia wameingia maandamano yao.
Kwa rodi.
Si ndio? Kwani si hao pia ni watu, si hao kama unaona wako na issues kama sisi pia hao, hadi hao wako na vitu zinawasumbua. Si dawa ni maandamano tu kama daktari. Wasemi pia hao waingii wera.
Sasa maandamano ya polisi inakuwaje? Because maandamano yetu kubamba kwake ni mapolisi.
Sasa mimi sijui.
Because maandamano haibambi bila mapolisi.
Bila Manjege. Sasa sijui kama watakuwa wanajipiga tear gas ama sijui sasa itafanywaje ama sijui sasa ka Governor Mjamo ataongea makanjo wapige nini?
No, makanja hajui kutumia tear gas.
Ama makanjo by the way wajui ni. Hao ni kazi ni hao kazi ni rungu.
Hao anajua kutumia kufuli. Kifuli, kuclamp.
Hao kazi ni kifuli.
Ya kuclamp. I think Manjege wanaweza kuwa na factions. So anasema si tunaandamana, then kila department atoa waseka watano watano wenye watatupiga na tear gas.
Oh.
Alafu watutoe na marungu. So ni mamorio wenyu mmewacheki, lakini tukifika hapa mna ndio ibambe ile water cannon, lazima kuwe na kitu.
Nyinyi sasa nyinyi watakano ne. Juu pia KDF nayo watawaganda vibaya. Sasa haina haja waletewe KDF.
Yeah, KDF, itakuwa noma, itakuwa noma.
Maandamano ya Manjege. Na kwani nao manini? Na watu wenye wako selo hawezi tinguliwa hiyo day wa deal nao.
Ha?
Watu wenye wako nditni. Watu wenye wako ndakas watoke wa deal na Manjege.
Kwa maandamano.
Juu sasa nani atadeal na wao? Wewe unasema si hao watu watanini sana, maandamano yao itakuwa soft sana. Hawataisikizia.
Wacha tu ngoje tuone, but venye kuna songa
Ama mapolisi wa prison. Mapolisi wa prison wanakuanga kimoja na wao. Lakini wa prison
I think kila department inakuanga na issue tu zao, alafu kuna venye wanaelewana na pia waelewani at the same time. Kuna wale wanafeel wako powerful than our, kuna wale wanafeel wamewadharau, kuna nini.
Itakuwa poa. Una imagine ati Manjege ati wakiwa mgomo. Ati Njege ati anapita hivi ati anapata na mlaguzi kibahati mbaya.
Inaweza bamba sana.
Mlaguzi anamwambia, "Hey, pole wafande leo manzee sina mado labda idha." Wanamwambia hapana, leo ni kwa mgomo. Ati anaenda hivi ati anaona base ya chang'aa ndio ile watu wanauza, lakini anasema leo sikuli machoani, leo manzee ni kwa mgomo.
Imagine. Leo tu, sidhani kama wanaweza acha hiyo.
Aina
Ati haki yetu. Haki yetu. Ai.
Ngori.
Ngori, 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 ngori. Sioni, but wacha tungoje.
Lakini
Hata niliona nini? Kuna manjege fulani pia tena tao walikuwa wameshika boys fulani, wakamnyang'anya kamera, wakaanza kuzunguka nao tao mpaka Mbogi ndio ikaokolea hao boys maze.
Mbogi ndio ili nini? Manjege wako. Sasa Manjege sasa wako kwa noma juu. Sasa hii pande wana pande ya wenye waajiri ni kubaya.
Nani, kuja kuja record hapo. Madam. Rudishia mwenyewe. Rudishia mwenyewe na yako bado unachukua deni yako. Why are you running away, madam? We are not harmed with anything. We just have cameras. No, you are the one carrying. You are the one carrying. No, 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 you are the one carrying, madam. No, it's fine. No, we are not mishandling. No. No, no, madam. No. Just someone is trying to fight for his life. No, na wewe ni nani? No, no, no. No, no. No, leave him. Leave him. Leave him.
Mbona unanishika?
No, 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 no. Don't pull him anywhere. No, he's going anywhere. No, no, no.
Ngoja leta kuzawiya mtu. Leta kuzawiya mtu bwana. Iko wapi? Enda enda enda. Unashua nani? Kuja. Unashua nani? Let him shoot. Unanishtua. Mimi unanishtua. Wewe bwana bana sasa Ni nini?
Tulia, tulia.
Hapana. Mnazoea watu ya pita, mnazoea vijana hapa. Mmoja wanatafuta unga. Mnazoea vijana. It is allowed. No. Where is he? Where is he? Amefanya nini? Wapi? Hakuna. Go away. Wewe ni kanjo. Hiyo ni kazi ya kanjo. Hiyo ni kazi ya kanjo. Go away. You can't extort from Kenya. Extorting Kenya. Extorting from Kenya. Shame on you. Shame on you. Shame on you. Go away.
Watu wenye wanafaa kudeal na wao pia nao tena ni kunoma.
Ni kubaya.
Labda hao walikuwa ma content creator ama manjege.
Eh.
Unajua siku hizi kila mtu ni content creator hii Kenya. Unaweza pata hao manjege walikuwa wamechukua makamera.
Wagani wa content creator?
Labda walikuwa wanachora, labda walikuwa wanataka kwenda.
By the way, think about it.
Yeah, labda walikuwa wanataka hadi hao kujua hizi stories zinakuangaje.
No, labda wanafanyanga tu, lakini sasa wanapita mtaani wanaangalia kwa zile mambo na kamina kamera hapa every week. Tukishika hii kamera ndakuwa nimejiokore.
Nimekonda mtakuwa nimejiokorea. Hizo ni hesabu man.
Eh, labda by the because walikuwa wameinsistu kwenda na hiyo mnaona hiyo video wanaenda tu na hiyo kamenja hao boys.
Na kamihenje. Hata wataki ati Morio.
Hata kuongea ati oh ni aje nini nini nini. Mpaka stand. Unaenda mpaka na stand.
Unaweza pata kwa manjege pia wao create ma content.
Ring light. Yeah. Labda ilikuwa might have been possible. Might have been possible.
Lakini people's power, people's power.
People's power. Pastor Ezekiel pia alipelekewa ng'ombe pale kwa kanisa. Yeah.
Nilicheki, nilikema alipelekewa mang'ombe pale.
Yeah.
Na unajua sitaki kuongea mbaya lakini unajua nini, birds of a feather pia flock together. Kuna unasema ng'ombe zilikuwa kaa 100. Kuna
If you don't get it, forget it. Wachia hapo.
wacha niachie hapo. Mimi kitu yenye imenibamba lakini ni ati unaona hivyo venye saa unapeleka ng'ombe.
Wachia hapo. Eh.
Si lazima hadi upeleke madoo.
Eh. Eh.
Unaona? Ndio maana hii biashara ya church ndio maana inaenda inakuwa ngumu.
Yeah.
Unaona? Watu mtaani watu wamefungua machachi hadi kuna church inakuanga hapo tunaendanga pastor au tulipa tupige set. Unaona venye matu zi upiganga set ndio watu wanajaa ikae nikaa inajaa alafu ndio mconvince watu waingie alafu watu wakiingia mnashuka.
Eh. Eh.
Kuna church iko hapo juu tupatia wera ya kupiga set.
Munajaza church.
Tunajaza church iko.
Watu wakikaa munatoka.
Sasa mtu akikaa mmoja wewe unajitoa. Venye tu gari hukua, mtu akiingia mmoja, mmoja wa set anatoka. Mmoja akiingia mmoja wa set anatoka. Juu hii biashara ya church ni ngumu. Unajua kwa nini?
Eh.
Mapasta wanataka wana insist on sisi kuleta madoo peke yake. Unaona? Na labda mtu ana hiyo ganji.
Mhm.
So wakubali ile kitu mtu anakuanga nayo alete.
Okay.
Kawe ni mkulima, unaweza leta produce yako kama offering. Unaona? Kama mimi ni kinyozi na sina pesa ya kuja kutoa, naweza ambia pastor na deacon wapitie kwangu jioni wakipiga ngwa cut. Unaona? Kama mimi tuseme niuzanga luku na sina do, naweza enda nipigishe pastor luku.
Kama wewe ni ashao.
Si utajua tu venye pastor utampatia keshunje nini yake, utampatia offering yake. Cha muhimu ni ile service ama zile goods wewe una producingi ndio zikwange, unaenda unapata kashe ya kadogo ka hiyo, unapele.
Eh. Mm. Kama wewe ni mwizi.
Si matenje mbili tatu unazileta tu huko.
Okay. Okay. Nimekupata.
Unakuja matenje mbili tatu.
So hiyo ndo to devolve church kwa hiyo design so watu wengi wapate kwenda kwa church.
Ndio watu wengi warudi church.
Okay. Haya. Mapasta wamekusikia. They are going to work on it.
Bana, mkwange mnala watu ile kitu wenye wako nayo ndio wanaleta.
Mm. It's going to be work in progress. By the way, ni story gani niliona ati Sudan wameban Kenyan exports?
Sudan nilisikia ati walibana ati export za Kenya ati sijui tusipeleke huko majani, sijui tunapelekanga sijui nini na nini na nini. Ni umblena, eh.
Sudan? Eh.
Mimi hadi mimi sikuwa najiambianga Sudan tunawauzianga vitu maana unajua unasikia watu wengine hadi unashindwa wananunuanga, yaani watu wanunuanga vitu kutoka Kenya hadi nashangaa.
Eh. So hawataki tupeleke?
Hawataki tupeleke ati reason ni ati wamekosana na kinara wetu.
No money? Eh.
Unaona? Sasa wanaumiza mtu alikuwa auze majani yake huko ati wanakosana juu ati kinara ati wamekosana.
Ah.
Ndio maana unasikia hata hii pool party, one of the manifestos tulisema tukikosana na nchi nyingine hakuna ati mambo ati ya kuenda ati sijui mnakata import za wale, sijui na nyinyi mnasikia wamefunga import zenyu na nyinyi mnafunga embassy yao.
Mm. Mm. Mm.
Hapana. Mkikosana na nchi nyingine mtakuwa mnatajanga a specific place. Hao maprezo wawili wanapatana, wanavaana.
Unacheki, mnaingiana, tunajua nani mgenje. Pa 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 pa.
Eh.
Hiyo inaishia hapo. Hakuna mambo ya kuumiza mraia ati sijui ati tufungie wale wasiingie huku ati wale wadipotiwe.
Eh.
Maprezo wakikosana, mna link. Mnavaana hadi tunajua nani mgenje.
Eh.
Sasa nini saa kila nchi sasa ndio itakuwa inajua hakuna kuchagua mtu si booster. Kwanza nyinyi mkipigwa hiyo nchi yenu inakuanda huyo wenye wamewapiga.
We. Because if you think about it, Akim Africa watu wanaweza limana.
Ikuanga hivyo. Ai, watu wanafaa wanaokotana man.
Like Burkina Faso inaweza tuvaa.
Burkina Faso ndio huyo wa Burkina Faso ndio atakuwa first body.
Eh.
Huyo ndio first body ya Afrika. Unaona? Mtu sasa mtu mwenye atakuwa mahali, watu watakuwa mahali pabaya ni wa Nigeria.
Eh. Eh.
Unajua Tinubu naye ni mzae, atakuwa anapiga Matinubu Matinubu pu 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 pu. Ah, yule mzae anashindwa kupumua hadi.
No, ule anaweza kosa, ule asikose watu.
Ah, ule asikosee watu, ule ana maintain.
Asikose watu.
Pia watu wengine sasa wanatasumbua ni nani TZ. Sasa TZ unajua hakuna mtu anaweza piga mokoro sasa ati mtu anaweza pigana na mawe.
By the way.
Yeah.
Nafika hivi unashiki mokoro,
Ah, unacheza chini eh.
unacheza chini. But hiyo
Museveni lakini anaweza, Museveni naye anaweza cheza rafa, anaweza sema yeye ameshindwa kupigana ite ule kijana wake, ule Muhoozi.
no, ni kinara tu, awiti mtu, hakuna representative.
Hakuna kuita mtu, ikuwe ni kinara versus kinara.
You are the chief of the armed forces, commander in chief of the armed forces and whatever.
Hakuna mambo ati utume ati unatuma jeshi ati ziende zikapigana ile jeshi, ati mavijana wanakufa hapo, mavijana wanakufa bure.
Usichokeshe jeshi kwa vita sio yao. Musiwe vijana kwa vita sio yao.
President na president.
Na president.
Mangumi. Only ile DJ Afro anasemanga only the strong to survive.
Ndio hiyo.
Yeah.
Naangalia mse kama Rwanda.
Kagame pia anaweza lima.
Kama anaweza kabring it, unajua ni mrefu ule mateke.
Ule sasa ule anaweza Van Damme sasa.
Haya! Jean Claude Van Damme. Shasha. Alafu kiangalia wa South Sudan.
Nani? Wa South Sudan.
Wa South Sudan ule pia anaweza kuwa mnoma.
Ule aya, unajua pia usipige mtu
Unajua vita pia ni confidence. Vita saa ingine inakuwa ni confidence.
ni confidence, lakini sasa unajua sasa pia unaweza, unajua pia hadi kupiga mtu ako na shida yake inakuanga noma.
Oh.
Unaona hadi pale shule ulikuwa unasikia unaweza kuna mtoto fulani inasemekananga ule usipigane naye. Ukipiga ule bare, ule unaweza mpiga bare usikie uko na makesi.
Na South Africa kama Malema angekuwa president, ingebamba, lakini sasa ingekuwa inabamba sasa.
Malema sasa angekuwa sasa hiyo nayo sasa ndio ingekuwa inaweza Malema sasa pia tuseme angekuwa second body.
Ingekuwa second body mahali.
Lakini pia sisi si wachache. Pia sisi si wachache.
Sisi wabaya.
Pia sisi si wabaya.
Ruto de unaona akivaa
Hawezi kosa wanyonge wawili watatu. Hawezi kosa tuseme kama Tinubu, kwanza Tinubu anamshainia mbaya.
Tinubu.
Kuna huyu mwingine alikuwa anaitwa huyu wa anaitwaje? Anaitwaje huyu? Nimemsahau lakini hawezi kosa manini wawili watatu.
Tuangalie president wa Tunisia.
President wa Tunisia. Lakini siku hizi kuna mayuta Afrika, Maurezo. Unaona kaa Ghana.
Ule wa Senegal pia.
Umeona pia ule wa Senegal ule pia wale.
Ule wa Senegal pia anakaa but ule anakaa kai kupigana.
Tuseme sisi tunaweza kuwa border, tunaweza kuwa 10th border hivi.
Yeah, tunaweza kuwa kitu kama namba 10 hapo.
Tunaweza kuwa top 10. Si ndio? Wacha ifike hapo watu wakuange wanavaana, si ati mnaleta to president to president.
Watu wa president to president. Yeah, wacha kutuma watu wetu Haiti ati yo nyi kutaneni mlimane mutakwe.
Mnalimana.
So hata watu wakienda kuvote waanze kuvotia ma youth man, unavotia msichana za limana.
Bas mnavutia watu wanaweza limana.
So kasa hii tuseme tukana na vote according to wanaweza limana Kenya. Tukienda kuvote tunaweza weka nani hapo kama rezo?
Munez. Tunaweza
No, usiangalie raia, tuangalie politicians.
Oh, politicians hapa tunaona Babu Owino unaonanga anajuanga nini?
Wale tayari wako hapo ndani.
Martial arts.
By the way, Babu Owino anafanya karate.
Unaona anakuanga na black belt bas. Sasa tunafaa tunachagua mtu sasa ako na black belt hapo.
Haya! Maigeri.
Wa.
Mashgiri.
Sasa huo sasa ndio anaweza kuwa tegemeo sasa.
By the way, Salasya.
Salasya we man kido manze tutakaliwa sana na hizi manze tuna unajua rule ni mkipigwa na inchi mnakuwa chini ya hiyo inchi. Unaona?
Noma.
Hakuna kitu wataiwaambia, mtawaiwaambia.
Noma, noma. Alafu mkitaka kuchukua back power, mnatafuta the next president, mnaitao president, mnapelekana.
Anaitana challenge. Anaitana challenge. Anasema tukutane Dubai, UN yenyewe inapanga.
Okay.
Unaona Secretary General anasema Dubai that date 30 March
Oh. President of Kenya and President of Uganda.
of Uganda. Unaona? Hata hizo nchi zingine wakitaka kuadopt method kwange ati Putin wanapatana na Zelensky pia wanalimana wanamaliza hiyo mambo yao hivyo hivyo.
By the Putin na Zelensky.
Kale kamzee ni kabaya pia, kale ni kababu Owino kako na nini, kako na black belt.
Putin. Putin ni nare. Putin ni nare. Mimi natamani sana ule wa North Korea sasa.
Ule ni nare sana.
Ule wa North Korea yuko na Tinubu wa Nigeria.
Tinubu na Tinubu hakuna mtu anaweza dai. Tinubu angepigwa hadi na Biden. Tinubu ako chini man.
Yeah. Aya. Riggy G na Salasya wamego international.
Joe. Mwana Riggy G hapo ameanza content yake imeanza kwenda viral Mayolo.
Content.
Si unaona kwamba hii Kenya sisi wote ni ma content creator. Tunafaa our main economic activity Kenya inafaa ikuwe content creation. Hakuna mtu si content creator. Wanasiasa wana create content, nyanya wazee wana create content, vijana wana create content, watoto wana create content. So tunafaa kuwa tunajua venye tuta exporting content yetu huko nje.
Kila oh.
Unaona kari Riggy G sasa ashaanza kupata mpenyo. Unaona sasa hadi anapostiwa na Snoop Dogg nini nini. So tunafaa kuwa tunakaa chini strategically.
Okay.
Tunafungua ma YouTube zenye ni za gava, tunafungua ma TikTok zenye ni za gava, unaona? Zenye zitakuwa tuna create content. Unaona hadi Salasya wewe pia, kwanza Salasya ako sawa. Salasya niliona alijishikia mlami. Salasya saa yeye ndi Mayolo na content. Yeye anaenda na njia ingine.
Oh, okay.
Sio na akona gushodo hapo mlami wa Greece.
Sijacheki.
Ametoka Corinth. Amepata mgushodo Corinthian.
Oh, wow. Hii Wakorintho mimi wanatuka Biblia wako.
Wako. Akona gushodo hapo wa Corinth.
Ah.
Mimi naomba Salasya mnamtishia ati atapata ati 2027. Hapo kose apate jango amejipanga mbaya.
We? So finally ampata Msamaria mwema.
Amejipanga. Amepata msamaria mwema. Sasa nakwambia kosa akienda sasa pande mbegu pia huko. Utasikia huko Greece tena kuna MP fulani huko in the near future in 30 years time tu akona tabia mnashinda huyu, ai tushaionanga mtu kama huyu.
Ako group vyake. Anaka familia.
Anakaa familia.
Okay. Nice, nice.
Mambo ni kujipanga.
Mambo inajipanga. Hata mathematics pia naona inatolewa kwa hesabu.
Mathematics inatoka kwa CBC.
Yeah, hii itakuwa compulsory.
Si compulsory.
Yeah.
Sasa wale mamode walikuwa wanasema ati maths ndio important sana, wanasikiaje? Walikuwa wanasema ati ukijua math umejua kila kitu.
Sasa hiyo wana
Ati focus on mathematics, ati
utaongea ukienda kunini utaongea na mathematics.
jo, wewe nilikuwa nashindwa ngoja.
Kwani
Sasa noma, lakini ni ati Kenya sasa in the future kutakuwa na watu wengi wanajua kizungu na wajui mao. Unapata mtu hawezi piga basic mathematics. Na hebu imagine kaa sasa tuko na hivi mashida zote za mathematics zinatusumbua hivi na mao ilikuwa compulsory. Mao ilikuwa compulsory na nani?
madeni ziko huko.
Ziko huko. Grammy Awards walituosha mita so 5. Na sasa hizo mao ilikuwa compulsory ujue. Walienda na mita zetu so 5 walituosha kabaridi. Hebu niambie kama hakuna mtu anajua mao Kenya mzima, tutakuwa tunafanywa mbaya walai.
By the way kinaweza turamba.
Kinaturamba sana. Tunahitaji mawe isitolewe.
Wewe unataka mao isitolewe?
Wacha mawe ikae hapo maana at least watu wakuwe rada kidogo. Kama mawe ilikuwa iko tuko hivyo na maana unaona venye hesabu yetu kama as a country iko nje. Hebu niambie sasa tupate a whole generation yenye haijui mawe. Sasa unasikia saa hii ati kuna mtu ati wanatoa mita 100 ati kuwekwe zile maji fulani hapo KICC.
But
Ati kaa za Dubai.
the dancing fountain.
Ati dancing fountain itakuwa mbaya kuliko ile ya Dubai.
Zinakaa Shida ni?
Noma ni kitu ya kwanza ni kwanza hiyo maji ni kibao sana. Umo kuna ngori ya maji man. Unacheki? Kwanza umo, wacha hata na Eastlando umo.
Okay.
Alafu pia unaangalia ni building gani yenye mnaekea hiyo water fountain. Unajua ile ya Dubs ni ki fountain lakini kile ki building kiko nyuma kinakaa yenyewe kinaendanisha na ni fountainable.
It is fountainable.
Unaona?
So utaki kuwe KICC?
Hapana manze hii sasa labda sasa wailete tu mtaani.
Unataka kuwe wapi?
Unaona?
Dancing fountain.
Dancing fountain wailete mtaani juu itakuwa ina solve mashida mbili at the same time.
Which is
Shida ya maji Eastlando itaisha na at the same time ita create employment.
gani?
Si wacha nikwambie, mtaani hakunanga waba. So kila mtu atakuwa anajua hii ndio shimo ya kukujia waba. Unaona?
Aha.
At the same time hao watu wenye uza na maji na mkoko watakuwa wanakujia wapi? Watakuwa wanakujianga hapo.
Kwa dancing fountain.
Friday shule ukikaa hivi ukiwa mwalimu unaweza sota hivi uambie watoto watoe 100 100 uwapeleke kwa hii fountain.
Okay.
Unaona? Uwapeleke na chwani labda.
Okay.
Chwani unaweza sikuona si ni trip ya nje, unaona?
Wanaenda kufanya nini kwa fountain? Oh, okay.
Wale watu wenye wanafanyanga photography huko mtaani wamepata zabe ya kupigianga photography.
Okay, okay.
Unaona? Wale wasio utafutanga mahali penye watakutana na ma new catch.
Unaona?
Okay.
Watakuwa wanapata zabe ya kuenda kupatana na Maniuka. Unaona?
Okay.
Tupatane kwa ile fountain. Mamako tulipatananga naye kwa ile fountain fulani, unacheki?
Yeah.
Imuoku mtaani.
Yeah.
Imuoku mtaani.
Okay. Haya, nimekupata vizuri. Working on it.
Jo.
Yaani unaangalia Dancing Fountain na unaangalia wow, it's okay. It's fine.
Hapana, lakini wasiunguze man. Hiyo mita so, man, unasikia venye hesabu inatuweka nje alafu mnasema ati mawe ati sijui compulsory.
Mita so peke yake inafanya una complain hivi, na Dubai kuna msee amenunua number plate which imeandikwa number 5. Number 5 tu hivi.
Number plate ya gari
Over kitu kama, is it over 10 million USD?
10 million US dollars, hiyo ni kama roughly
Unajua 1 million USD ni kitu kama 120 million Kenya shillings.
120 million ya Kenya.
So 10 million USD ni kitu kama over a billion.
Ni budget ya Trans Nzoia County hivi mzima. Ndio. Na number plate.
Number plate moja.
Ay, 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 ay.
Moja bro. Alafu watu wamejamia story, watu wanasema oh, huyu msee ame waste do, sijui ni nini nini.
Hakuna, acha nikwambie watu wanateta. What people will talk. Mimi nakwambia ukipata pesa, sikia poa, wacha watu wabonge.
Okay.
Unaona? Mimi nimenyati mimi sina maziwa, niko tu na maziwa kidogo hapa.
Okay. Yeah.
Mimi nikikuwa na maziwa, mimi hata sitabonga.
Yeah.
There will be signs.
Ah.
Ai, nipate kaa tuseme for example nipate hii mita 10 yake unaniambia ni kama a billion ya Kenya.
1 billion plus. Plus, eh.
Mimi ningekuwa mimi ndo nimemzia hiyo number plate nimekuja na hiyo do. Mimi singeongea, lakini there will be signs.
Which signs?
Mimi nakwambia kitu ya kwanza, naweza kuwa mimi ningekuwa nimezungukwa na magushodo 24/7. Nikitani hivi ni gushodo, nikitani hivi ni gushodo. Unaona sasa hivi Obinna ungekuja kunitembelea kwangu, utafunguliwa gate na gushodo.
Ah.
Unaona? Ukiingia huo ni wa kufungua tu gate.
Okay.
Ukishaingia hapo hivi penye tunatoa viatu kuna gushodo wa kukutoa viatu. Unaona? Ukiingia kejani yenyewe kuna gushodo wa kukuonyesha mahali pa kukaa, na kuna gushodo wa kukuuliza utakunywa nini, na kuna gushodo sawa kukukalisha, na kuna gushodo wa kwenda kukuletea kinywaji.
Na kukalisha. Okay.
Unaona? Yaani mimi nakwambia mimi ningekuwa na hiyo ganji.
So magushodo tu peke yake ndo plan yako na do.
Je, si magushodo tu, kila kitu mzuri, unaona?
Eh.
Mimi nakwambia wachekikaa hiyo mashini fulani ya chapo, mimi ninaichukua sasa yangu personal kejani.
Eh. Eh.
Hii si ya mtu, hii ni yangu na jeshi yangu tu.
Mashini ya make chapo.
Mkiamka hivi 5 asubuhi zishaprintiwa 1.5 million. Unaona? Kitanda kila mahali, yani kila mahali unaingia kwa hiyo keja yangu ni njavati.
Eh, okay.
Unacheki?
Okay.
Njavati, njavati. Alafu nitafute ule mjamani nilikuwa nimekwambia nilionanga Science Congress.
Eh.
Nimvurute juu najua sasa kwa mahali tu anafunzwa na ulimwengu.
Okay.
Nimlete sasa on board anitengeneze hadi hiyo dispenser ya nini?
Ya chapo.
Ya stew.
Okay. Oh.
Yeah.
Okay.
Unapitia hapo hivi ukipiga ngwa kistew hapo. Unasema nini? Mimi naenda hadi natafuta hivi base ya mutura. Nanunua hiyo base. Na ileta kejani.
Okay.
Base itakuwa hapo hivi ni ya mutura, yani mbogi itakuwa inakulanga mutura hapo for free. Unapitia tu hapo hivi kila we mpitie tu hapo hivi line mkikatiwa tu mutura tu jioni tu.
Kingia tu kwa gate hivi ni base ya mtura.
Na nikishaibuy hiyo base navuta huyo jango naandika gushodo, utakuwa unakatiwa na gushodo mutura. Unacheki? Yaani unataka wewe unakuja tu unaitisha ya 30 ya 40 ambao na magushodo tu ndio sasa wako nini?
Okay. Mbona unavuta huyo jamaa? Okay.
Tutamtafutia anaweza, lakini ile ndo nitakuwa nimempiga ataenda kuanzisha maisha mahali pengine. Unacheki?
Okay.
Sasa swimo najenga swimo. First of all hata na si mtu tu wa mutura peke yake, mimi naleta hadi msee wa jaba na buy base ya jaba na kuja naiweka hapo kejani.
Oh.
Hiyo ni base ya kuserving tu watu wangu wa jaba.
Jaba mnatoa wapi?
Jaba kuna pro box itakuwa inaendea Meru na Embu, inakuja straight hadi kwa mlango yangu.
Na jaba kwako.
Haiangushi jaba mahali pengine ati Pangani wapi hadi hapo. Ikifika hivi nimeandika magushodo watano wa kupepeta. Unacheki? Wakimaliza hivi sasa wanapatia magushodo wa kusanif.
Eh.
Kuna magushodo sasa wa kusanif. Unajua kusanif ni ile kuchagua kutoa the best of the best.
Eh, eh. Kwa jaba.
Wanachagua the best.
Maini. Eh.
Maini sasa ile sasa maini mzuri unacheki? Wanatafuta wana sanif ya kwanza, hiyo inatolewa inaenda kupatwa huko nje to the less privileged.
Oh, okay.
Tunabaki sasa na nini na hii yenye sasa imebaki imesanifiwa mzuri sasa. Hiyo sasa hiyo ni mbogi yangu.
We na mbogi yako. Eh.
Mimi wanaenda sawa kicha, kila mtu akishagawiwa yake yake yake, anaenda akinichagulia zile matawi mbili best of the best kwa kila jaba. Hiyo sasa inaletwa kwa kinara. Na si hivyo tu, nimetafuta hadi mashine ya kutengeneza ma tools.
Okay. Tools za jaba.
Patco na magomba hizo ziko sawa.
Ile gomba. Eh.
Hapo nyuma.
Uko na mashini ya kutengeneza gomba kwa keja ya Big G.
Si ndio? Tunatafuta hiyo mashini. Kenya watu ni talented, hatuwezi kosa mtu atakutengenezea mashini ya mabigijini ni nini. Alafu tena nitafute eka ngapi?
Eka tatu.
Hapo karibu na mtaa. Zone za kupanda njugu. Unacheki?
Oh, njugu ya kuchana.
Njugu ya kuchana itakuwa inachaniwa hapo.
Okay.
Nimeandika magushodo wakivuna ile nini, wanaispin.
Oh, wanaikaranga nini nini.
Unacheki? Wanapika. Alafu sasa mkitoka hapo saa ni kiswimo, kutakuwa na kiswimo hapo hivi kejani. Hii kiswimo kinabadilishwa kulingana na request.
Okay. Okay.
Unacheki?
Nabadilishwa nini?
Kenye mna hiyo maji.
Yeah.
Unaona? Mkisema leo mnataka kuswim kwa county, inajazwa county. Unacheki? Leo mnataka kuswim kwa maziwa, inajazwa maziwa.
Okay. Mna swim kwa maziwa.
Mnataka kuswim kwa maziwa. Wewe una swim kwa kikaunti, ukikunywa maji hivi, ukijapoketi hivi unacheki, unatumbukia.
Okay. So uko tu juu ya maji saa zote. Uko juu ya maji na chini ya maji na ndani ya maji at the same time.
Uko tu juu ya maji. Bas. Mimi nakwambia there will be signs.
Kaunti imejaa pool.
Imejaa pool. Unacheki? Mkisema leo mnataka kuswim kwa keg regular. Sawa, inapigwa hapo. Leo mnataka black, ingieni hasa hapo.
Ah.
Kuna mtu, kuna gushodo ameandikwa wa kumaking sure hizo nini zinakaa. Hiyo swimo amesimamia hiyo swimo.
Na mnasafishaje? Because kama normal swimming pool inasafishwanga na chlorine, kamaji kakichafuka, yenyu mnasafishaje hiyo kaunti?
Inasafishangwa na hapana, si nini tu, si kuna gushodo atakuwa hapo wa kushughulikia nini.
Ama juu kaunti sasa inajisafisha.
County inajisafisha.
Tayari ni spirit.
Juu most of the time hata tutakuwa tunaweka ati maziwa nini. Most of the time itakuwa ni county.
Maziwa ni once in a while.
Maziwa ni once in a while.
Oh, okay.
So mimi nikipata maziwa, ni maziwa tu inanikoseanga man.
Nimeona.
Ai,
Uko na idea zingine brilliant.
mimi naweza nakwambia mimi naweza tesa.
Okay.
Mbaya.
Yeah, okay. So tungoje tu watu waache kucomplain juu ya nini, wa relax.
There will be signs.
Okay. Haya.
Ukiniona ukiweza kuniona magushodo kila kona, kila kona, kila kona. Ah, wewe ujue kameivana.
Yeah. Niliona kuna kanini kengine kalikuwa hapa huko Malawi walisema Wagondi wanapiga nguluku za Arsenal. Kuna research.
Niliona hiyo research hadi wanasema ati madingo wengi huko wamepiga luku ya Arsenal.
Madingo wengi hupiga luku ya Arsenali.
Hizo
So research ilifanywa Malawi. Na inaweza kuwa ni ukweli.
Inaweza kuwa ni ukweli by the way.
Yeah. Because mi wale wapiga luku ya Arsenal.
Unaonanga?
Hata juzi wale walikuwa na nini wasema hapa mtaani hiyo politics walikuwa.
Hapana, sikia, hiyo ni ya Malawi. Mambo ya wezi wako na jezi ya Arsenal hiyo ni ya Malawi. Kenya hiyo si mambo ya Kenya. Kenya madingo wengi unajua wanapiga luku gani? Kama hii yako. Wanapiga masuti.
Wacha bwana.
Ai.
Hakuna. Wapi uliona madingo amepiga suti?
Madingo wengi Ai, madingo wengi Kenya wale sasa vinara wale wakubwa wakubwa.
Eh?
Wale madingo wenye sasa ni main. Wachana na wenye uliona ati kwa street wakihangaisha watu hapo juzi.
Juzi wakimbiza watu na manduthi, umeona mtu na suti?
Au si wezi, au ni opportunist. Kuna tofauti ya wezi na opportunist. Hao ni watu wenye wameona tu kwa opportunity wakaamua kaa mbaya mbaya, unaona?
Ah. Eh.
Lakini wale wezi sasa main wanakuwa wamepiga hii. Mi hadi mi usikia hadi mi nikiingianga hivi choche, ati tunapita hivi choche nione na msee ako na suti. Ai, ndakupiga orosho mbio mbaya. Mi naingizia watu wako na masuti vibaya sana.
Mm. Ai. Mi nakaa mwizi
Hapa sijasema mi nimesema tu luku ndio inakuanga ya madingo. Hii ni luku ya madingo.
wagani?
Si tunaonanga kwa news. Unaonanga madingo kwa news. Hao tu, unajua kuna hawa, unajua wizi inakuanga na levels, wacha nikwambie Obinna. Wizi has levels.
Mm.
Unaona? Wizi inakuwa na categories tofauti. Kuna ile ya chini sana.
Mm.
Inaitangwa petty theft.
Mm.
Hii ni ile yenye oh, kwa ploti umeibiwa pegs, oh, kuna mtu alienda sijui ati akaiba bulb ya choo, kuna mtu kwa ploti sijui kuna mtu hiyo ni petty theft. Sasa juu yake kuna kuanga na robbery. Unaona, na robbery zinakuanga under three categories.
Mm.
Kuna armed robbery.
Okay.
Armed robbery ni yenye mtu
Kitu.
ametumia kitu.
Eh.
Unaona? Kuna robbery with violence. Hii ni ile yenye umeibiwa lakini umeguzaguzwa kidogo ndio usifikirie kufuata hii jeshi.
Okay.
Unaona?
Uh-huh.
Na kuna daylight robbery.
Okay. Okay.
Daylight robbery sasa ni yenye mmeenda na msupa wako mahali, mmetoka tu na hivi kwa street hata una mpango, kidogo kidogo jamaa akasimama na range hapo akamwambia rada, na mgushodo akaingia akakuacha.
Mm.
Hiyo ni daylight robbery.
Okay.
Unaona?
Okay.
So kuna juu ya armed robbery kuna categories zingine kama extortion.
Okay.
Extortion ni ile ya hey, tuma kwa hii namba, sijui unatumia message, sijui ati calculator imeharibika, tuma, unashindwa hey, unaweza kuwa na mtoto form 2 ama rada, unacheki?
Ehe.
Sasa kwa ile yenye inakuanga juu top of all, ile yenye kila mwizi anatamaningi kufanya, yenye inakuanga the cream of the cream, ni yenye inaitangwa heist.
Yeah. Yeah. Okay.
Heist ni sasa hii ya madoo kubwa kubwa.
Okay.
Wacheki bilioni 3, sijui milioni so, hiyo nini, hii sijui milioni 200.
Okay.
Hiyo inapigangwa na watu wengine isipokuwa watu wa masuti. Kuna watu wengine hupiganga heist isipokuwa watu wa masuti.
Well, you can call me professor.
Si unaonanga tu kwa news wewe, unaona inaitangwa EACC ama inaitangwa Ethics and Anti-Corruption Commission. Unaonanga wakikimbiza mtu ako na jezi ya Arsenal.
Haya.
Watu wenye wanakuanga kitrace wanakuwa kitrace watu wa masutiko.
Haya, Kartelo, wewe ukikujiwa na Subaru, mimi I just want to put it out there.
Hapana, wezi wa madingo wa masutiko ndio wengi.
I'm not part of this conversation.
The views expressed are not of lakini ni Kenya wezi madingo wengi ni wa masuti.
Yeah.
Ukiona mtu na suti unajua huyo anawanyorosha big time. Huyo anakuja kuwafanya mbaya.
From next week sitakuwa na suti. Like sema si wote.
Si, okay, si wote. Si wote.
Because
Lakini wale wengi tuseme 90%, 90%. Tuseme tunaongelea about statistics hizo zilisemwa. There is 9 out of 10 chances mtu mwenye ako na suti atakuibia. Unaona? There is akue kwa madhabahu, akue ako wapi, akue
Wa politics.
ako kwa siasa nini. Wewe tu jua utaoshwa na watu wa
Akivaa tu suti jua kuna kitu inachukuliwa mahali.
ujue kuna kitu inachukuliwa mali.
Inaweza kuwa hata ndemi yako.
Inaweza kuwa hata mdemu wako man.
Kitu inaenda.
Kitu inaenda.
Okay. No, hiyo ni ukweli.
So suti Kenya ni masutiko.
Speaking of, unakaa na demu yako shoot siku gani?
Suti ya?
Si shoot. Si ya kujenga asalimie mboge ni nini?
Huyo anakuanga nini? Anakuanga kamera shy.
No, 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 hata mweka kwa kamera. Inakuja tu atusalimie hapa.
Ai we utakuja na suti.
We are family.
Kauna kuja na suti sitokei na wewe. Suti
Mimi nimesema tu mlete mande moja hapa asalimie watu.
Siku yenye uko casual huko ile siku before nikuje na yeye nitoke kijani unitumie picha umedungaje.
Oh, okay. Okay. Sawa.
Masutiko tunawaingizia. Usidhani hatukwangi rada yenyu watu wa masutiko.
Niliona kaka nilitumia by the way.
Aka videsa nilikutumia, si ndio? Hata unajua nilikutumia, si wewe ndio ulisemanga unapenda tumunguna. Sasa hii ndio kuku yako, unaona kuku kamunguna. Unaona? Hii ni kuku kamunguna hii. Hii unaweza sikia fiti wallahi, yani Sasa ukidishi yani ukidimbua.
Ah.
Unaona aka hata ukatoanisha ati parts ati ziwekwe kando kando. Aka kuku ni hivyo tu one time kote kote.
Ai. Mbona hii kuku inakaa nini kama quail? Inakuwa na kialuru.
Sasa na mayai yake inatoshanaje?
I'm wondering.
Mayai yake unajua inaweza kuwa, lakini waleta hizi tunahitaji
Na inakaa hii ni jogoo, huyu ni mkimorio. Na amekomaa.
Hutu ni tuzuri sana. Tumunguna pia tuko sawa. Niliona hapo
Hiyo unaweza shiba kweli?
Hizi labda sasa ukule kaa sita.
Jui aka kananipea wasiwasi. So inolono nitumie tu, okay, kako wapi?
Si ndio aka sasa aka nika nini? Niliona wewe unapenda hizo vitu tiny tiny. Kanaweza kubamba ukidishi ka kiroma, si ndio?
Haya. Haya. Asante kuniletea kuku kamunguna. Speaking of,
Unasema ati aka ati unakula kaa njugu. By the way, tuko kwa manifesto ya Pool Party tulisema hiyo pande tukichukua usukani hizo pande za Western tunaelewa kadho zote zitakuwa zinapatiana chapo kama sacrament. Kuna haja ya kupatiwa kale kadogo ati kenye mtu unalamba tu, unaona? Uko unapatiwa sacrament unaweza shiba.
okay. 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 Idea ya sacrament si kushiba, but fine. It's fine. Gold Child Media Institute, their intake is ongoing. I want to check out this video and you get to join Gold Child Media Institute for you to learn the best skills that you can get, because the advantage of Gold Child Media Institute, it is skill-based. Wacha kwenda shule unasoma sijui 4 years, 5 years, and you can do a course in 3 months na umesha master what you're doing. Check this out.
Welcome to Goldchild Media Institute, where talent meets opportunity. This is the place where your media dreams come alive. And guess what? We've got something for everyone. Do you love the camera? We offer videography and photography classes. Action! Shoot! Take Jesus. E. Nimepiga nani picha? And for those who love music production, yes, we have the course. Mpaka wale wa chiki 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 chiki, anguka, eh. Sound and graphic design. And trust me, this is just the start. We offer so much more. Over here at Goldchild, it's all practical learning, no boring theory. Basically, here at Goldchild Media Institute, we prepare you with the real skills for you to thrive in the real world.
At Goldchild, I feel like a pro already.
Enroll today by dialing the number on the screen and find us in Nairobi Development House, 11th floor. All right, having said that, let us go to the video of the week. There you have it, the video of the week. And now we go for the international news with John Kemeu.
Ladies, it is now official. I'm back in the gym. I'm not going to only be handsome in the face and my nose. I'm going to be working on gym with my whole body. My body, my muscle body. I'm going to have muscle. I'm going to shake that tea, shake my whole body. Lord, my Lord. I want to work so hard until Mr. President become a babysitter. Can you just imagine? Oh my Lord, I forgot to say, oh my Lord, this is insane. So can you just imagine? My baby's crying. Mr. President, I go up on and pay my zero. My baby, I'm a coon, you know. P, have P. And Mr. President is right here, changing diaper. Maybe another kwa mood buyer. He can be in a bad mood. And the president, and I'm pet toy as nuclear code kucheza nayo. Can you just imagine giving a baby nuclear code to play with as a toy? Oh my Lord! Bye bye Russia. Bye bye North Korea. And bye bye China. I don't know what's going to happen. All thanks to my child and the most powerful babysitter in the world. I'm asking myself, kama ningekuwa Elon Musk, oh my God, aki ningewa Tesla, ningewapiga kitu.
From today on henceforth, in any Anglican congregation, and I thank God my bishops are here, there will be no opportunity for any political leader to have a speech in the church.
So SK at Bishop anasema ati politician don't have to talk about politics in the church, inside church. So I'm wondering, sasa politician, what about politician come with money? Atatolea nje ama kwa kanisa ndani, in church?
We will mention their names, they will wave their hands, and if they so wish to speak to the congregants, it will be done outside of the sanctuary. And not only today, but in all our dioceses and in all our churches.
He said, when the position being mentioned in church, he's supposed to wave to the congregation. But I'm asking myself, kama ni pesa anatoa, atainua juu hiyo pesa? Akisema ni 1 million atainua juu. So I'm just wondering, it is so confusing, so irritating. Nowadays, we don't trust churches. Wewe ukuwe na Mungu wako only kwa nyumba yako. Because can you just imagine in another church, a pimp went to collect his debts. Kuna bishop. Can you just imagine? Kuna bishop. Listen, listen careful. Masikio karada. Kuna bishop alifuliza utamu. Alikula ile kitu. Adam's apple. You know what I'm talking about? Lakini hakulipa. Ni afuliza. So I'm wondering. Hajalipa kwa nini? So, I'm wondering kwani sisi wote tutaenda wapi tena mbinguni hapa hell? Just imagining. Mungu atusamehe. Kwa sababu nowadays the world is confusing me. Hata mimi mwenyewe siendangi kanisa, lakini I believe in God. I believe I will go to heaven and I will have wings. And last but not least, Mr. President want to turn Eastlando into New York City. But I'm happy at the same time, I'm sad. In New York, we have no Mama Mboga. In New York, we have no Matura. In New York, we have no Chapati Kado Kado. In New York, we don't see Mayai Pasua. So, Mr. President, I'm begging you, don't do this to us. Huku hakuna mangango. What will happen to those people who drink mangango? Chang'aa. Or jabber. Those people in New York, hakuna jabber, hakuna pali pa kuchunia jabber kama mbuzi. There is no. So natetea watu wa jaba na watu wa chang'aa. Mr. President, I'm begging you, don't do this. Don't do this to us because we really like the vibe. Na hakuna nduthi. Can you just imagine hakuna nduthi? It is only taxi na watu wamezoea nduthi. Yeah? So watu wa nduthi wataenda wapi? Watu wa nduthi. Right? Will rest in peace. So, Mr. President, I'm begging you. I'm just begging you. Oh, my Lord! For the sake of my people, don't turn Eastlando to New York. It's a moment of silence to Margaret Nduta. So people are complaining. Why did Mr. President didn't solve the issue? But Mr. President got a lot of things to handle. Can you just imagine cooking 1 million chapati? 1 million for all Kenyans. Na wengine hawatapata, wengine watauma nje. Can you just imagine? One hand, it's handling unga. Unga ya ngano. The other one is handling mafuta ya kupika. And the other one, roller, mamoto. A lot of things right now. Na bado tunangoja barabara ya kutoka huko. Sijui ni wapi Malindi. I don't know. I don't remember the word. I don't know how he climbed the word, by the way. So I'm so sorry to Margaret Nduta family. Reporting live on Zabe, on Obinna TV studio, it's your boy, the most handsome, charming guy, John Kimeu. Nakamani lete te tokumaro sotelo. Iya, makata kota kusenya lo koki naki sole kope. You know the Brazilian guy who's trending. Anaimba vitu hatujui lakini it is rising.
All right, that's the match we had for this week. Ama kuna ile tumesahau?
Yes man. Hakuna mambo sahi naona tuko isipokuwa ni nani alikuwa ana complain anapatiwa ma nickname sana.
Nani?
Kinara. Alikuwa sema watu wanashinda wakimtolea ma nickname, ma nickname, ma nickname nini nini.
Ah. Okay.
Anasema ni nini watu na majina. Lakini unafaa ujue ukisikia watu wanakaa wakikutolea tolea nicknames wanakutolea wanakutolea na maanisha hawajapata ile yenyewe.
Oh, hataki majina.
Bado wako kutafuta. So asi nini, ukiona watu wanakutolea nickname ni kawaida tu,
Yeah. Niliona nyinyi mlidanganya president atakipatiwa nicknames ni kupendwa.
ni kupendwa, si ndio? Kwani hata si ni ile tu nini, si ni ile tu tunakujua na jina fulani.
Ah. Ha.
Kwani hadi pale chuo, si hadi pale chuo si mamode walikuwa kila mmoja ako na nickname yake. Sikia, ni venye yeye hakuchora na nakwambia unacheki kama hao ma advisors sijui wanakulanga mshahara ya nini. Ukitaka usitolewe nickname, fika ukiwa na nickname yako.
Oh.
Wewe kuja nayo. Unaona kama wasanii, si wasanii mtu anatokeanga already na nickname yake.
Yeah.
Unaona? Unasema mimi ni Jacob Obunga lakini natokea nikiwa Otile Brown. Unaona, ushajitaja, ushasema hii ndio nickname yangu.
Mi naitwa William Opondo lakini
Ndatoka nikiwa Willy Paul. Unaona?
Poze.
Lakini ungekuwa unakuja ati mimi ni William Apondo, nitafutieni naimbanga alafu nitafutieni, watu watakutupanisha, unaona? Hao ndio hawakucheza kama hao ama advisors.
Okay.
Angekuja already akiwa na, ukikuja na yako hata ikuwe hakuna space yao kukupatia ingine.
Na nickname yake. Okay. Okay. Sawa.
Na watu pia waache ufala fulani ati kupatiananga tu ma nickname ati hivyo tu mtaani, ati unapatiana nickname ati juu ya maumbile ya mtu. Unaona? Kama uko mtaani ati sasa mtu amezaliwa akiwa mrefu, sasa ati nickname yake ni mrefu. Sasa si mko mnakuwa at least creative kidogo, unacheki ati msee akiweka dread ati ni ras.
Okay.
Unaona?
Okay.
Ukiweka hivi dread kidogo, oh ras, ni aje ras, ni aje ras, hapana.
Okay.
Unaona?
Ukipata watoto kidogo hivi ati oh Father Abraham, mkuwe creative.
Ati Father Abraham, sijui, unakuwa creative.
Nita mtu fire baba Jambi.
Lakini si
Hiyo ni kali by the way.
ya hiyo ni moto, hiyo ni moto.
Fire Baba Jambi. And speaking of by the way, unajua mimi sasa naitwa Baba Twinkle.
Unaitwa Baba Twinkle.
Baba Twinkle. Yeah.
Ni imetoa.
Au kucheki?
Ai, sina rada. Na niliona kwanza wewe kwanza bana umeunguza pale unasema ati sijui unadai kwanza kuzima nini?
Nikupeleke? Kuzima nini?
Kuzima taa.
Kuzima taa?
Niliona hapo kwa ma blogs hivi ukisema ati wewe ati hapo penye umefika ati sasa udai kuleta mtu mwingine duniani, unasema unataka kunini?
Oh, kukata waya.
Kukata waya.
Vasectomy. No, nilisema I'm thinking about it, sikusema naenda.
Acha hizo, hapana, na bado wewe bado hujamalizana na Gucci.
Oh.
Wanasema kwanza ni Gucci unamwacha hivyo, bado lazima uache nini huko Nigeria.
Okay. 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 Ndio hii, wacha nikushow.
Obinna, Oga Obinna, Oga Obinna, nimekuita mara ngapi? Nimekuita mara ngapi? Okay, wacha niseme chenye nimekuitia. Oga Obinna, itabidi tu unikubali. Hii scandal ilianza hapo kwa TikTok itaisha until uni DM. And I'm ready for kila kitu. Nasikia hutaki 1GB, unataka size 8. Sipi ni size 8 ama ni nini? Hmm? Hizi ni size 8 Oga Obinna. Eh? Dress nao imewezana. Obinna, itakubali tu nikubali. Nataka watu wanauchi video wasambaze, washare. Wakuambie Mama Twinkle anakutaka. Oga Obinna, I'm serious na.
Hiyo.
Oh, sasa ni Baba Twinkle.
Mi Baba Twinkle. So saa hizi jina yangu ni Baba Twinkle.
Baba Twinkle. Genje, genje.
Na amekuja na confidence hiyo, na confidence nataka.
Hiyo ndio confidence yenye
Mdenge ukitaka Morio mwambie, mimi nakuta.
Usificha fiche.
Usifike ati oh, you know nini nini nini. So me I'm officially guys, I'm off the market. Mimi ni Baba Twi.
Mnasikia magushodo hapo mtaani, si ati sasa unasikia ati Moro anatoka nje juu unatoka kujianikisha nguo, hapana. Gonga gonga hapo kwa keja yake, mwambie oya nakudai.
Ndio hiyo. Twinkle twinkle little star, how I wonder how you.
To little star, I don't what you are.
Next week, same place, same time. Comment, like, and subscribe. We're going to see you guys. Wa ujue wimbo.
Na naijua. Na pia unanilenga story ya nini?
Gani?
Ya vasectomy.
Si nimesha sare hiyo story.
Wewe usifanye hivyo ama nini wanaume wananga safe days.
Sawa. Sipigi hiyo story.
I want to work hard until I have president as my babysitter.
So, this idea, mtoto wa Elon Musk, babysitter.
Now, I'm not officially. Turudie Obinna, kuna venye nimekohoa kidogo.
Rudi nyuma kwa jua kidogo.